Kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Waziri, eneo lote la Ndachi lipimwe kwa maana ya kupata ramani sasa na kwenda hatua ya pili ya kulipanga na kufanya allocation ya viwanja, na kila mmoja apate kiwanja kwenye eneo hili kwa sababu wametambuliwa wote, bila kumwonea mtu wala kumpendelea, na asitokee mtu yoyote amenyanyaswa. Akinyanyaswa njoo kwa mkuu wa wilaya hata kama ni saa 8 za usiku. Jambo la pili, tuepukane na upotoshaji. Maamuzi, maagizo ya serikali ya viongozi wetu yaheshimike. Na pale unapoona kuna sintofahamu, nenda kwenye ofisi za viongozi, nenda kwa mkuu wa wilaya, atakupa maelekezo na maagizo ya namna ambavyo lengo lililokusudiwa ni lipi. Sawa sawa. Ni marufuku kuanzia leo kuwepo na vikosi kazi, vikundi kazi, kwa sababu hivyo hivyo vilipotosha sana Swaswa na maeneo mengine. Kwa hiyo kuanzia leo kama kuna kamati zozote zilizoundwa na zivunja zisiwepo. Maelekezo yote mkurugenzi wa jiji ayajibu, na mkimuhitaji muda wowote, hata kama ni mkuu wa wilaya au mkurugenzi, niambieni mimi, mtampata siku hiyo atoe ufafanuzi. Lakini kwa upendo wa kipekee nimekuja kuwatahadharisha, na sheria ninayo. Kwa kifungu hiki ambacho kimekiukwa, hawa tunaenda kuwahoji. Na kuanzia sasa mko chini ya ulinzi, askari wangu wachukueni hao. Sawa sawa, eh? Hatuwezi kuwa na serikali tano tano hata siku moja. Hawa wataenda kutoa maelezo. Kaeni, kaeni, hawa hatukamati wengine tena, imetosha. Tulia, tulia, bado sijamaliza kutoa maagizo. Sijamaliza kutoa nini? Na ninawakamata kwa nini? Nimekaa nao ofisini pale kuanzia saa ngapi? Saa 7 mpaka saa 9 tunaongea, na nikayasema haya haya, wafikishieni wananchi, waambieni ukweli. Leo unakuja kuitisha vikao usiku na mchana mpaka unatuhumu DC, unatuhumu mkuu wa mkoa, unatuhumu waziri. Lazima tuwe na serikali inayofuata utaratibu. Kwa hiyo hawa wataenda kutoa maelezo, na ninawaomba na mnisikilize kwa makini. Hakuna serikali itakayotetereka, na wala mimi mkuu wenu wa wilaya sitatetereka.
Tuliwaeleza kikundi kazi chenu, tulikaa saa 7 mpaka saa 9 na mkuu wa wilaya alimaliza maelezo yote, akawaambia rudini kule mkawaambie wananchi wenu. Sasa inawezekana wamerudi wakaeleza tofauti. Utaratibu wa Ndachi umeelezwa vizuri. Hili eneo lilikuwa na historia. Mwaka 76 mpango kabambe ulisema maeneo ya Mnadani, Matuli, Mbwanga, Veyula, Msalato mpaka Makutopora, haya maeneo yote yalikuwa ni ya mashamba. Sisi tunaelewana? Mwaka 2010 tulibadilisha matumizi hayo. Hatukufuta mashamba, tumebadilisha matumizi. Kuna watu wanasema mkurugenzi kafuta mashamba. Mkurugenzi hajafuta mashamba, isipokuwa mkurugenzi ameruhusu kubadilisha nini? Baada ya kuwa na nyumba nyingi na kuwa na mipango miji sasa ya kimji, tumeamua kupanga eneo hili kwa matumizi ya makazi, makazi, biashara, huduma za jamii. Kwa hiyo maeneo ya mashamba sasa hivi yapo Mpunguzi, Bihawana, Zuzu na maeneo mengineyo. Ukitaka huko kafuge mifugo unayotaka yoyote na kilimo.
Ninaomba usiwe mwalimu wa kitu usichokijua. Tuliwaamini viongozi wetu na tukajua kwamba viongozi ndio wanatupeleka kwenye njia sahihi, lakini kwa asilimia kubwa hata sisi wenyewe tumefanya utafiti. Kulikuwa kumetokea tabia watu wanaenda kuuza maeneo ambayo wanajua kwamba ni mashamba ya watu na yanamilikiwa. Kwa hiyo kwa kufanyika zoezi hili, tunajua tunapoteza mkate wa watu, lakini tunawaomba mtafute mkate katika misingi ya haki iliyo wazi na ya kweli, yani njia halali.